Vizuri kabisa kabisa. Alright, kutunza kufunguliwa kwangu. Nipunguzie hapa kwangu kidogo. Kutunza kufunguliwa kwangu. Kutunza kufunguliwa kwangu. Utanisikiliza tukaongea kitu ambacho ni cha muhimu sana. Umeandikaje? Kila mtu tayari? Kila mtu tayari? Tusome tena. Nisikilize. Kufunguliwa ni heshima ya ajabu sana. Kufunguliwa ni nini? Ni heshima. Mara nyingi tunakuwa na ufahamu mdogo kwa habari ya watu kufunguliwa, kwamba hata na wewe, hata watu wengi ambao wafunguliwi ni wale ambao wanaona kufunguliwa ni kuonyesha kwamba wewe ni mtu wa mnyonge, aidha kiroho au hauko sawa na Mungu. Lakini kufunguliwa ni heshima. Kufunguliwa ni faida. Kila unapoona mtu amefunguliwa, kuna faida imeingia kwenye maisha yake. Leo tulikuwa tunafanya maombi yale ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. So katika kufunguliwa, mama mmoja kitu kikatibuka ndani yake. Huyu mtu aliokoka mwaka 88 na hii ngoma ikasema iko ndani yake toka miaka hiyo. Ikaelezea madhara ambayo yamesababisha kwake. Amepoteza ujauzito mara 6. Ameokoka kanisa la kiroho, mnasemaga eh? Waga mnasema kanisa la kiroho, mimi sijui kama kuna la kimwili. Lakini huyo mtu angefunguliwa mbele ya dini, wangemshangaa sana kwamba wewe si ni mtumishi. Aliyefungwa ni kwamba amebeba cha ziada. Aliyefungwa ni kwamba amefanya nini? Amebeba cha ziada. Shetani anamfunga yule mtu ambaye ana madhara kwake. Shetani anamfunga yule mtu ambaye ana madhara kwake. So kila unayemuona amefungwa, ujue huyo mtu sio wa kawaida. Kuna sababu kwa nini akabwe namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona mtu anafunguliwa, ujue kabisa kwamba huyu ni shujaa, ndio maana adui alikuwa amemng'ang'ania. Yaani ni shujaa, ndio maana adui alimuwahi. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kufunguliwa ni heshima. Kufunguliwa ni kitu cha thamani kuliko fedha. Kufunguliwa ni kitu cha thamani kuliko fedha. Hii ni kwa sababu ambaye hajafunguliwa hata ukimpa fedha haujamsaidia. Kwa sababu ataenda benki atachukua mkopo wa milioni 100, kilichoko ndani yake, unajua kifungo ambacho kiko ndani yako sio kwamba kinakusindikiza kwenye maisha, kimewekwa kuharibu chochote ambacho kinaitwa habari njema. Kwa hiyo mtu ambaye ndani yake kuna silaha zimelala, hakuna habari njema inayoweza kutimia kwake. Ndio maana kuna mtu anakuambia kweli nimechukua mkopo na kueleza ukweli, hakuna nilichokifanya. Pombe sijui, nguo sijanunua, hoteli nazoingia ni zile ambazo mlango wake ni unapiga tu hivi unapita, sijui imeenda wapi. Kwa hiyo cha kwanza kwa watu, mimi nafikiri hata benki zingekuwa za kiroho, kabla ya kumpa mtu mkopo, natamani wangemnyoshea kwanza mkono, kama ana kifungo asipewe. Kwa sababu mtu mwenye masharti ya mkopo ningeweza kuedit, light wangenisikia. Ninachokiongea ni very very serious kwenye jamii yetu. Ikishajulikana umeweka tu mkono hivi, alafu ukaonyesha mawenge mawenge, usipewe mkopo hata kama una vitu ambavyo vinastahili wewe kupewa hata milioni 800. Hii ni kwa sababu kifungo ndani yako hakiwezi kikaruhusu mema yakatokea kwako.
Kifungo ndani yako hakiwezi kikaruhusu mema yakatokea kwako. Si mnanielewa vizuri? Wewe ni zaidi ya hapo ulipo. Ishu tu ni kakifungo fulani. Ni kakifungo fulani. Yaani kama unafanya biashara na unapata kwa kafaida ambako unafurahia, maana yake kuna zaidi ya hapo. Na ndio maana Biblia inasema hivi, njia za mwenye haki Bwana ni kama mchana unaong'aa ukizidi kung'aa. Kwenye Mithali 4:18. Kwenye Mithali 4:18 anasema njia za mwenye haki. Mwenye haki bila shaka ni mwana wa Mungu. Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo. Iwe ni njia ya biashara, ni njia ya kilimo, ni njia ya huduma, ni njia ya ufugaji, ni njia ya nini, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo. Ni vizuri kung'aa. Ikizidi kung'aa zaidi na zaidi na zaidi, mpaka lini? Mchana mkamilifu. Mchana mkamilifu ni nini? Rapture, unyakuo. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba kuna zaidi ya hapo ulipo. Yaani usije ukafikiri umefika. Usije ukapata milioni 2 ukasema Mungu wangu sijui hata nisipeleke wapi. Nipeleke wapi? Nimgawie nani? Kuna zaidi ya hapo. So kila unapofunguliwa, system ya maisha yako imepiga hatua kiroho, kiuchumi. Ndio maana asubuhi niliwaambia wale watu, wakati watu wanafunguliwa, nikawaambia hivi, ningepata mtu wa kuniombea kama ninavyowaombea wao. Yaani namkamata mtu, naenda naye hapo chini, nambeba, namrudisha hivi, naenda naye, tunasema wote semeni fire. Nikamwambia ningepataga mtu wa kuniombea namna hiyo na kueleza leo kwenye listi ya matajiri duniani na mimi ningekuwemo. Hii ni kwa sababu Mungu hayuko kinyume na mafanikio yako. Kuna vishikizo, kuna vifungo vifungo tu. Vinaweza kama ni vidogo vidogo, lakini vinakunyima hatua. Alright. Nitamtolea Jackson mfano. Waimbaji wanakumbuka. Ni lini nilimuita Jackson hapa nikamgombeza kwa habari ya vyombo? Nafikiri kwa Jumatano, si ndio? Jumatano. Jumatano hiyo ikapita kwamba mbona vyombo vinakuwa ovyo. Ilikuwa ni issue ya vyombo. Jumatano. Ijumaa, not Ijumaa, Jumapili. Yes, Jumapili. Baada ya ibada kabisa naongea na watu hapa, anakuja kuchukua mic hapa. Roho Bwana akaniambia muite huyo mtu muombee, hayuko. Tumeanza kumwombea, nguvu ikaamka ndani yake. Ikasema hatutaki atumike tena hapa. Kwa hiyo tunamfanya akukwaze, avuruge vuruge. Namtolea mfano kwa sababu najua hajui kununa. Na akasema hatutaki atumike hapa kwa sababu kwao ni Jackson. Kwao kuna madhabahu tulijenga, tunataka ndio aitumikie hiyo. Kwa hiyo hapa tunataka kumtoa asitumike hapa kwa sababu kila anapotumika hapa anatuathiri. Kwa hiyo vurugu zote au kutumika chini ya kiwango kulikuwa kunasababisha na nini? Na ile nguvu. Na tena baada ya kufunguliwa, wakati anafunguliwa ile nguvu ikasema tulikuwa tumeshamuandaa, wakati baada inaendelea ashuke, aondoke, aache ibada. Tena kwa kuchukua maiki na kusema sasa naondoka. Na baada ya kufunguliwa mwenyewe akasema akiwa pale juu anawasha maiki, anataka kuniambia sasa naondoka, sitaki hiyo huduma. Alithibitisha baada ya kufunguliwa. Maana yake nisingemwahi Jumapili, labda leo nikiwa na hudumu hivi mngesikia naondoka, alafu ashuke. Jackson. Je, si kwamba si mnamjua, si ni mtumishi? Nimesema kufunguliwa sio aibu. Kwenye dini ndio huwa mnashangaa mtu kufunguliwa. Lakini narudia kusema tena hapa, kufunguliwa ni heshima. Asije akaja mtu hapa akasema, "Hey, hivi na amefunguliwa." Ukiona mtu amefunguliwa kuna mahali amesha kuovertake. Sasa Jackson huyo huyo ambaye nguvu ilikuwa inachua naye, hapana, huyu anatakiwa nitumikie mimi wa boma. Hey, atoke hapa atumike kwingine lakini sio hapa. Tulimuita na jamaa akamwambia, mbona tunakwambia tuwashema? Tukamwambia tuongezee speaker hii. Na anawaambia hamna sauti, kwenda imbeni hivyo hivyo. Kwa hiyo kifungo ndani yako, nataka unielewe, kifungo ndani yako kinakunyima ubora. Maana yake alikuwa anatumika chini ya kiwango. Isingekuwa ni Roho Mtakatifu, nina uhakika baada ya mwezi mmoja ungekutana naye kule mtaani anatembea. Kula nimekula. Adui amemuingiza kwenye kitu kingine. Huyo ni nani? Ni mtu ambaye anasoma neno na ni mtumishi na anaomba. Je, ni kwamba ni mwenye dhambi? Ah.
Na nikawaambia wale watu ambao walikuwa tulikuwa tunamhudumia hapa, nikamwambia Jackson angeondoka kwenye huduma, akikutana na huyu mama, mama angemuuliza mbona umeondoka kwenye huduma, angemweleza mabaya ya, na huyu mama naye angesaid naye, lakini chanzo ni mzimu, ila mimi ndiye ningeonekana victim. Kwa hiyo kuna masengenyo unayaunga mkono, lakini anayeyainjinia ni mzimu. Na unasema hata mimi siendi tena. Yaani kama uendi wewe, si unajua ndio ulinipelekaga eh? Kama uendi basi na mimi siendi. Unaunga juhudi mkono wa mzimu au Lucifer. Si umeelewa vizuri? Baada ya kufunguliwa hata kutumika kwake kumeanza kuwa tofauti. Sio Jackson, na wengine wawili leo nafikiri waliokuwepo kwenye maombi waliona. Nikagundua watu wasipofunguliwa watakuia kizibo kwenye huduma. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kila mtu atake kufunguliwa, kwa sababu usipofunguliwa kuna namna adui atakufanya kizibo somewhere. Lakini issue inakuwa sio wewe, ni nguvu ambayo imekaa ndani yako. Hebu niwaulizeni swali. Kwa sababu wale watu tulikuwa tunamwombea yule mtumishi walishangaa. Kwa mfano ingetokea ibada inaendelea hivi, Jackson ambaye kuna sana mpa madhabahu na wahudumia, awashe mic kama alivyokuwa anasema, alikuwa ameshaiweka on. Either atukane kwenye mic alafu ashuke aondoke. Ni wote mngeelewa kwamba ni adui, mngesema ni mtumishi. Simeelewa? Ashukuriwe Mungu aliyewahi. Hey. Alafu mwenyewe akaniambia kabisa kwamba sasa mimi sikujua kwamba ile nguvu imeongea. Nikamwambia hivi ulikuwa umepanga nini? Nikasema nilikuwa nimeshawaza, nilikuwa nimewasha kabisa mic. Yaani ile naweka hivi nasikia tu kama kuzuilika. Nataka nijibu kwenye maspika, alafu ashuke mbele ya watu, aondoke. Madhabahu yenye moto, adui hawezi akakuruhusu kukaa hapo kwa sababu anajua. Okay, let me ask you, ngoja nikuulize, mama ambaye ni mtumishi tuliyemwombea asubuhi, aliyeokoka mwaka 88, ni Mkristo wa kiroho mwaka 88. Nguvu ile imekaa ndani yake zaidi ya umri wangu mimi. Leo niiondoe. Ikipata nafasi ya kumtoa kwenye huduma sitamtoa. Itaenda kumshauri aniseme kwa kiwango gani kule nje? Kwa kiwango kikubwa. Ndio maana kila sengenyo unalosikia, usipokuwa na sikio la kiroho, unaweza ukajikuta unaziunga juhudi au mkono nguvu za adui. Kwa sababu unapomwamsha adui ndani ya mtu, ni nani huyu anayenibabaisha? Ndio maana nasema hivi, hakikisheni mnawaombea watumishi wanaowahudumia. Kwa hiyo sababu kwa nini watu wengi wanatumika kwa kiburi, kwa kubembelezwa, kwa mavitu mabaya, ni vitu ambavyo viko ndani yao. Sasa narudi kwenye pointi yangu kuu. Kila unapoona mtu amefunguliwa, kama ni mfanyabiashara, ajue asijue, amepiga hatua. Kama ni mkulima, kama ni mfugaji, kama ni mwanafunzi, kuna faida imechomoza. Ndio maana kazi ya adui ni kuukatisha tamaa kwamba leo usiende, si unaweza, anaweza kapita kwa mtoto sio lazima tuende. Anaweza kapita kwa mume, sio lazima tuende. Anaweza kapita kwa mke, sio lazima kuende. Au akapita kwa rafiki. Ndio maana wakati Yesu anatembea, Petro alipoongea, Yesu alijua kwa sasa anayeongea sio Petro. Akamwambia rudi nyuma na shetani. Kuna saa mtu anakueleza habari za huduma fulani na unaumia sana. Jackson angetoka kwenye huduma akutane na huyu mama amweleze, huyu mama angeumia. Jackson, sina ule unahubiri? Mama nakwambia mimi ninahubiri madhabahuni, sio unajua namwakilisha mtumishi madhabahuni. Na yani ukiona mimi amenishinda mama ujue, yani ndi bila shaka huyu mama angekubaliana naye. Akikosa sikio la kujua anayeongea sio Jackson, sasa ni shetani ndani yake, naye anakwenda na maji. Watu wengi kwenye huduma wameathirika na vitu hivyo. Na watu wengi ambao nimekuwa nikiwaombea, especially issues za mizimu, likitibuka ndani yake, ahadi number 1 linasema lazima nimtoe kwenye madhabahu hii, lazima nimtoe kwenye madhabahu hii. Sasa swali ni hili, kwani kwingine makanisani si tunatumika, mbona hakuna vita vya mizimu? Ni kwa sababu kiwango cha moto kwenye madhabahu. Ni vizuri tukaukubali ukweli huu. Kila madhabahu ina neema, Au ina moto, lakini kiwango cha moto kimetofautiana. Unapopata nafasi ya kutumika kwenye madhabahu iliyopoa, hakuna shetani atakayehangaika ndani yako. Unapotumika kwenye madhabahu ambayo kiwango chake cha moto ni cha juu, ule utumishi wako unakuwa ni silaha kwenye kambi ya adui. Kwa hiyo kuna system zinaathirika. Ndio maana kuna watu nikiwaombea, cha kwanza anasema hatatumika hapa, lazima tumtoe hapa. Na akitoka hapa, atakapokutana na nchi ya kule nje, atampa sababu ambazo zina sound. Kuna ule dada ambaye alikuwa mhudumu akakimbia akaja kwenye yale maombi, mzimu ukatoka ndani yake akasema mimi ni bibi yake, sitaki atumike hapa. Nilimpa ushauri kwamba asikanyage tena hapa, huyo mtumishi hafai, na nikamwambia kwamba Mungu hajakupangia kutumika hapo, yamkini kuna sehemu nyingine. Unaona inakuja kibibilia, eh? Ilikuja kibibilia na hatimaye akamuondoa. Usije ukatishwa na nuru. Biblia inasema shetani anakuja kama mwana wa nini? Ushauri wake unaweza uka sound very positive. Kwa mfano, achana huyo mtumishi, kuna mahali pengine Mungu amekuandalia, ni kama vile ni Roho Mtakatifu. Ninakuhakikishia leo, na kuhakikishia leo katika roho na kweli, kila anayetoka kwenye madhabahu yenye moto wa Mungu ameondolewa na mzimu ndani yake. Kwa nini nasema mzimu? Nasema mzimu kwa sababu mizimu ni roho ambazo zina tabia ya kutaka kuabudiwa, zina historia hiyo. Sio, naelewa eh? Kama zina historia hiyo, mizimu inaona kama vile Yesu ni kajamaa kamejitokeza bahati mbaya kajuzijuzi, alafu kanaabudiwa na kila mtu. Kwa hiyo wanahesabu wewe ni makosa kumtumikia Yesu. Na nilishafundisha nafikiri kwenye Pillars, nikasema utumishi unaonyesha bwana wako ni yupi. Kwa sababu kuna sehemu Biblia inasema hivi, huwezi ukatumikia wangapi kwa wakati? Maana yake kumbe unayemtumikia ndiye bwana wako. Mizimu inapoona unamtumikia Yesu, maana yake kwa hiyo Yesu ndiye Bwana. Ndio maana kuna vita vikali sana kwenye huduma zinazofungua watu tofauti na huduma ambazo hazifungui watu. Huduma zinazofungua watu zimejaa kusemwa na kushambuliwa, kwa sababu unaliamsha likitu ambalo lina miaka 70 ndani ya mtu, lina miaka 20 ndani ya mtu. Lile likitu ndani yake linaanza kumpa mawazo, linaanza kusema naye kana kwamba ni Mungu. Sio, umenielewa vizuri? Nimekutana na watu sio 20 wala sio 40. Nikisha muombe, asiposimama kwenye maombi, ni kweli anakuja kuondoka. Sikilizia huo muziki atakavyokuwa ananena, na atakuwa na mawazo ambayo yanafanana na Biblia. Kwa hiyo atakuwa ni kama ni kibibilia. Ukimleta mbele ya umati huu nikamnyoshea kidole, utasikia kitakachoamka ndani yake. Ni kama vile ni vizuri sana kufungua watu, lakini kama ni hatari sana, kwa sababu unaamsha vitu ambavyo vimeenjoy maisha ya huyo mtu kwa muda wa miaka 40. Wewe umetokea wapi tu unatuambia tuondoke, na huyo amekuwa mtu wetu ana faida. Kifungo ndani yako kinakufaidi. Yaani hakiwezi kukaa ndani yako tu basi kama store. Kifungo ndani yako kinakufaidi. Sio kama unanielewa? Kifungo ndani yako kinafanya nini? Kinakufaidi. Kwa hiyo kifungo kutoka ndani yako, kuna mtu unamsababishia hasara. Kila unapofunguliwa, aliyekufunga anapata hasara. Hivi una habari kwamba kuna mtu anatajirika kwa sababu amefanikiwa kukufanya mtumwa? Siku unafunguliwa, kama ana biashara, kama ana vitu gani, vinapotea. Ndio maana kufunguliwa kwa watu inafikaga mahali vinakuwa vita vya mwili. Ni jukumu lako wewe kutunza kufunguliwa kwako au uhuru wako. Narudia, ni jukumu lako wewe kutunza kufunguliwa kwako, kwa sababu kufunguliwa kunatunzika. Na ni jukumu lako wewe kutunza kufunguliwa kwako. Ni jukumu la Mungu kukufungua, kwa sababu sisi wala hatujui kuomba ipasavyo, wala hatujui source, chanzo cha mateso. So ni jukumu la Mungu kujua chanzo na kutufungua, ni Mungu anafanya. Lakini ni jukumu langu mimi, ni jukumu lako wewe kutunza kufunguliwa kwako, kutunza uhuru wako. So kutunza ni jukumu ambalo Mungu amempatia binadamu. Mwanzo 2:15 tutasoma. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 na mstari wa 15. Kama kuna sehemu mnakuwa mnisikii, mnaombeni muwe mnanyoosha mkono ili nisiendelee kujisemesha. Mwanzo 2:15, naomba tusome kwa sauti ya pamoja. 1 2 3 go.
Nani aitunze? Nani aitunze? Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. So kutunza ni jukumu la kiungu. Usije ukafikiri swala la kutunza lilianzishwa na mali hai kwamba tutunze mazingira. Angalia kitu Yesu alifanya baada ya kufanya ule muujiza wa kuzidisha samaki mikate mitano, sijui samaki wangapi. Baada ya watu kula na kushiba kabisa, waliondoka. Yesu akaita wanafunzi akamwambia, mmeacha mikate kwa sababu mmeshiba, rudi mkafanya nini? Mkakusanye. Maana yake Mungu si mtapanyaji. Ukiona kwako unakula unamwaga chakula, unaivuta laana kwenye hiyo nyumba, laana ya umaskini ambao hakuna panya atakatiza karibu na nyumba yako, kwa sababu anajua hakuna hata punje. Ukiona unamwaga chakula, jiandae kuwa bonge la mtu mwenye njaa kesho. Yesu, wanafunzi walishiba, hawakuona tena umuhimu wa mikate, wakaiacha pale. Yesu akasema please go back, kusanya. Kwa hiyo Mungu wetu si mtapanyaji. Kwa tafsiri hiyo sasa, ni jukumu lako wewe kutunza kufunguliwa kwako. Kufunguliwa sio swala, Mungu hahitaji kujiandaa kukufungua, wala usicomplicate, usilete utata. Mungu hahitaji kujiandaa kukufungua. Biblia inasema hivi, atakuja kulichukua kanisa fumba fumbua. Kama analichukua kanisa fumba fumbua, pa pa, tumeshahama. Unafikiri kufunguliwa kwako kunahitaji nini? Ni nusu ya fumba fumbua. Yaani kitendo cha Mungu kufanya umeshafunguliwa kila aina ya kifungo. Issue ni kumaintain, kudumisha, kutunza uhuru wako. Ngojeni niwaambie, kila tunapokusanyika hapa, hata kama uombi, kuna moto unapita kuteketeza hata vifungo ambavyo vijui. Hilo ujue unapokuwa unaabudu. Unajua unaweza ukasema una kifungo cha hasara, wakati hata sio kifungo cha hasara. Mungu anaona kitu kingine tofauti. Wewe unaweza ukasema shida ni huyu mama mkwe, wakati Mungu anajua shida ni kitu gani. So wakati unaabudu, Mungu anashughulikia hata yale ambayo huyajui. Sasa issue ni hii, tunatunza vipi, tunadumisha vipi, tuna retain vipi, tuna maintain vipi, tunatunza vipi uhuru wetu au kufunguliwa kwetu. Niseme maneno haya, hakuna vita isiyo na mwisho. Ni upumbavu kupigana miaka 10 vita ile ile. Mimi mtumishi nakuwaga na jini mabaiti mwaka jana, mwaka juzi, na mwaka huu, na mwaka kesho, na mwaka huu, mwaka wa 6 napigana jini mahaba. Sio mchezo, yani ni vita kwenda. Hakuna vita isiyo na mwisho. Sisemi sasa kwamba vita huwa vinaisha, lakini viishe hivi alafu ingia kwenye kitu kingine. Ilikuwa jini mahaba umemaliza, sasa una fight na la ujenzi limemalizika, sasa una fight na elimu ya watoto limemalizika. Hakuna kitu kinakatisha tamaa kama vita ambayo haishi. Yaani miaka 10 ni kitu ni kile kile, jini mahaba, jini mahaba. Utamaliza lini upiganie mengine? Kwa hiyo hakuna vita isiyo na mwisho, ni ukosefu wa ufahamu. Mtumishi, unamaanisha sasa nisiombe tena? Unajua maisha ni vita. Sawa eh? Tunapigana kila siku, lakini sio kitu kile kile. Jini mahaba yule yule. Pepo la kutoota nywele lile lile. Miaka 10. Nimekaa na Mwakasege miaka 7 tukishirikiana jini. Nikaachana Mwakasege, nikaenda kwa TB Joshua, nikakaa pale mara hii mara 3. Bado naendelea kupigana. Nimeamua ni vizuri. Lakini hakuna vita isiyo na mwisho. Na mtu huyu ukifuatilia ana tatizo tu na mafundisho ambayo leo utayapata. Mwingine sasa hivi analaumu, anasema tulifikiri utakuwa unatuonekania, ungeendelea kama ulivyoanza kuonekania, watu wanaanguka tu. Kuna jamaa aliniambiaga, yani mtumishi, mimi nakuja kwenye huduma yako kwa sababu ya kitu hichi kimoja. Nikamwambia nini? Nikafikiri angalau anasema mziki. Akaambia mimi napendaga, yani yule anasema madhabahuni, alafu watu wanakaa kimya, wanasema kuna mtu hapa, alafu nasikia bam. Aha. Nikamwambia kwa nini unapenda hiyo? Akamwambia mimi napenda hiyo kutuwekea. Mimi sitaki ile, achana hiyo kuwekea na mikono. Ile tu ambayo unatamka unasikia kiti kang kang. Hiyo ikikosa mafundisho itakuwa inapotea kila baada ya sekunde.
Kuna wingu likishuka, kila mtu anafunguliwa. Kwa mfano, leo alinipa ushuhuda dada mmoja kwenye maombi. Kuna siku tulikuwa tunafanya ibada hivi, nikasema wasio na kazi simama. Nikasema wasio na watoto wafanye nini? Wasimame. Akanikumbusha na tarehe, akaniambia ilikuwa tarehe 17. Wakawa wamesimama tu, nikatamka. Akaniambia cha ajabu sana amesha conceive. Yaani walisimama tu, yani popote tu sema unahitaji mtoto, pokea mtoto kwa jina la Yesu. Akasema ameshaenda kufanya nini? Kuconceive. Sasa nikagundua kwamba Mungu anafanya kirahisi sana. Yaani uhitaji hata kujiandaa. Yes Lord, yes Lord, I'm here Lord, I'm here, here, here. Here. Mungu anafanya tu anyhow. Niliwahi kuitisha ibada ya watu ambao wana watoto. Akaja dada Muislamu, akapata mtoto. Baada ya kupata mtoto akasema basi Isa atakuwa mkweli, mimi naomba niokoke maana Isa ni wa kweli. Nikamwambia mnaacha Isa. Maana yake nguvu za Mungu zikishuka huwa hazina ubaguzi, zinatenda tu tendo kazi. Lakini issue ni hii, tunayatunza yale tunayotendewa hata anyhow, tunayatunza. Mathayo 12:43 hadi 45. Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 43 hadi 45. 1 2 3 go. Wait, pepo mchafu anafanya nini? So kawaida ya mapepo ni kutoka watu. Haijalishi linajiita kubwa namna gani. Pepo kawaida hutoka watu wa Mungu. Sawa? Aha. So harudi kuzimu na kusema tumemshindwa, ameshafunguliwa yule pale mbingu. Mstari wa 44. Nitarudi. So ametolewa ndani ya huyu mtu kwa moto kabisa na kwa jina la Yesu, naye amekubali kutoka. Lakini harudi kuzimu, anatafuta mahali, anasema nitarudi kwenye nyumba yangu. Maanake asipotunza mimi nitamrudia. Aha. Aha. 45. So huyu pepo anavyomtoka huyu mtu huwa anaenda. Akishaona yule mtu ameshindwa kutunza, akishapata nafasi huwa harudi peke yake, anarudi na wengine, timu iliyokamilika ya watu 7, kwa sababu namba 7 maana yake ni perfection, namba timilifu. So inarudi timu iliyotimilifu. Biblia inasema hivi, hali ya huyu mtu huwa ni inakuwa mbaya kuliko awali. Ninachotaka nikwambie leo ni hichi hapa, ni bora mtu ambaye hajafunguliwa kuliko aliyefunguliwa akatoa nafasi kurudiwa. Umenielewa? Yaani ni bora ujivunge na pepo lako hili moja. Ni bora mtu ambaye hajafunguliwa kuliko aliyefunguliwa alafu akatoa nafasi, kwa sababu hali yake akirudiwa inakuwa mbaya kuliko awali. Please, nataka uelewe hili. Pepo hawezi akakurudia kama hakuna mlango. Never. Pepo hawezi akakurudia kama hakuna mlango, kama hakuna nafasi. Hawezi. Hawezi. Kwa hiyo anapotoka ndani, so ni rahisi sana pepo kutoka. Hata ukisimama kule barabarani tu kama unanisikia nikisema out, haiwezi akakataa. Kwa ni rahisi sana kutoka, anatoka. Lakini anapotoka harudi kuzimu na kusema oh, wale watu ni fire. Anapita mahali akisubiri nipate mwanya pale, na huko anatafuta mashosti wengine, na hali ya ule mtu endapo nafasi ikipatikana, hali yake inakuwa mbaya kuliko awali. Ndio maana kuna watu wakienda kwenye huduma wanasema, mtumishi, tangu nije hapa ndoa yangu imezidi kuwa mbaya, biashara imevurugika. Ni sawa kabisa, kwa sababu mimi nilimtoa pepo mmoja aliyekuwa anakutesa. Huyu pepo akaenda kutafuta wengine 7, akakuta umekaa ovyo na wewe ukampa nafasi. Kwa hiyo hakurudi peke yake, akarudi na wengine 7, akavuruga maisha yako kuliko awali. Kwa hiyo shida haiko kwangu, shida ni kwa wewe mtunzaji.
Ulishindwa kutunza ukampa nafasi. Uliwahi kusoma mahali Biblia inasema hivi, usimpe adui? Akumbe unaweza ukampa adui nafasi. Yaani imagine wewe ni mkubwa kiasi kwamba una uwezo wa kumpa adui nafasi kwenye maisha yako. Sio Mungu, wewe una uwezo wa kumpa adui nafasi kwenye maisha yako. Wewe unayo nafasi ya kuyapa mapepo nafasi. Wewe unao uwezo huo wa kuyapa mapepo nafasi. Sasa huyu mtu anapokuja kwenye huduma ana kapepo kamoja tu kanasumbua, anakuambia mimi shida yangu huwa shida yangu mimi ni huwa sina usingizi. Unatoa kwa jina la Yesu, na pepo la kukosa usingizi afanya nini? Linaondoka. Lakini anapoenda kuishi namna fulani, yule pepo anarudi akiwa na timu ya watu 7. Hali ya yule mtu inakuwa mbaya. Kwa hiyo anasema yule mtumishi ni mchawi, mbona nimeenda kwenye madhabahu yake ndio nimevurugikiwa kabisa. Ni sawa kabisa, na bado hajakiona chochote, atayaona yote. Kwa nini? Ameshindwa kutunza, adui akapata nafasi. Kwa hiyo mimi na wewe tuna nafasi ya tuna mamlaka ya kumpa adui nafasi kwenye maisha yetu. Luka 11 tena 24 26. Kitabu cha Luka sura ile ya 11 mstari wa 24 hadi 26. Luka 11 24 hadi 26. Naomba tusome kwa pamoja, ni kitu kile kile. 1 2 3 go. Yaani wewe ndiye anakuita nyumba yako, nyumba yake, wakati wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mimi ni nyumba. Mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Adui una nafasi kwa jina la Yesu. 26. Hata fikapo akaiona
Hata afikapo akaiona nyumba imefagiliwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Kwa hiyo ni bora ile ya kwanza. Kwa hiyo ni bora kutofunguliwa kuliko kufunguliwa na kuja kumpa adui nafasi, kwa sababu atakuvuruga kuliko mwanzo. Na Biblia inasema tusimpe adui, iko kwenye Efeso, Tusimpe ibilisi adui nafasi. Kwa hiyo wewe una uwezo kabisa wa kumpa adui nafasi, na kama una uwezo wa kumpa adui nafasi, pia una uwezo wa kumpinga adui, si ndio? Yakobo 4:7, una uwezo wa kumpinga ya. Yakobo 4:7. 1 2 3 go. So pia una mamlaka ya kumzuia na una mamlaka ya kumkaribisha. Sasa nataka tuende kwenye kipengele nyeti sana, tulikuwa tunaweka tu huo tangulizi. Sasa ni jinsi gani? Nimeshaona umuhimu wa uhuru, nimeshaona heshima ya kufunguliwa, nimeshaona faida ya kufunguliwa, nimeshaona hakuna chochote nitakachofanya hata kama nitakuwa na bidii kama sijafunguliwa. Sasa jinsi ya kutunza kufunguliwa kwangu, jinsi ya kutunza kufunguliwa kwangu, jinsi ya kutunza kufunguliwa kwangu. Nilitangulia kusema kufunguliwa ni process. Kutunza kufunguliwa kwangu ni process, lakini kufunguliwa ni tukio la sekunde moja tu, pap. Kama ukaka aliyeletwa hapa mbele, issue ya mdomo, mate, pap, imesha. Kwa hiyo kufunguliwa ni katukio tu ka pap, lakini kutunza kufunguliwa kwangu ni process, ni mchakato. Sasa nisikilizeni watu wa Arusha, tunapenda sana amsha amsha. Kwa mfano kuna mtu sasa hivi anaumia sana, kwa nini sifu mambo gani haya? Tunaandika nini? Yaani kuna mtu anapenda yes! Waka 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 waka. Yaani tunapenda, lakini tunaweza tukajikuta tunafunguana tunafunguana, baadaye tunafungana tunafungana. Sio, unanielewa? Sasa ili nisije nikawa mganga wa kienyeji na wewe ukawa mteja wa mganga wa kienyeji, tunafunguana alafu tuna pause, tunapeana neno. Hakuna vita isiyo na mwisho. Alafu unajua kuna watu wamesha, unajua kuna watu wanaamini tu kwenye kupigana. Yaani kuna mtu unajua kusikia mtu anakuambia mimi, yani kuna jini limenitesaga miaka 10, nimeenda huduma ya fulani, nimekaa miaka 4. Baadaye Mungu akaniagiza nikaenda kwenye huduma ya fulani.
Baadaye nikaenda kifungo hicho hicho wakakipiga wakakipiga wakakipiga, nikaenda huduma ya fulani, lakini hii ya nne ya kufanikiwa kuona hicho kifungo. Nikaenda huduma ya tano akaniambia kifungo hicho hicho, nikasema hapa hapa. Nikaja Mbingu Duniani. Kwa hiyo sasa imeshafika mahali, ikifika saa ya maombi anasema niazime kanga yako, najua nitaanguka, I must fall. No. Mimi au anakuambia si unaona leo nimekuja na trouser, subiri wewe, subiri tu mtumishi aanze hapo, utaona, subiri. Yaani amefika mahali anaona ni sifa kuogelea kwenye kokoto, na anaamini kwamba, sio, mnanielewa watu wa Mungu? Ufahamu utaweka full stop kwenye mateso. Ufahamu utaweka full stop. Ufahamu utakomesha uonevu. Ufahamu utakomesha uonevu. Wajinga ndio wanasemaga vita. Toka nizaliwe hapa, mguu wangu mimi, toka nielewe hapa, toka niingie kwenye hili boma, waga natembea hivi kabisa. Si mtoto wangu kwanza na miaka 30. Kama unataka kujua umri wa kifungo, uliza mtoto wangu kwanza na miaka mingapi. Kama ni 40 ndio hiyo. No, ni vitu tu naendekeza. Leo nataka nikufundishe, si kwamba huwa ufunguliwi, unasahau tu tunza, jinsi ya kutunza. Hata ukoka usipoutunza, hata mtu usipoutunza, chochote kinahitaji nini? Chochote kizuri kinahitaji matunzo. Hata hizi ndevu nikiacha zitakaa hivi kama nyasi. Mbona kuna saa unaweka kawigi, kuna saa unabakisha nywele zako, unazirudisha hivi, zinaenda hivi, unazilazimisha zinarudi, Kwa hiyo chochote kizuri kinahitaji nini? Matunzo. Ndio maana nikisikia tu boom kwenye vyombo nashtuka, kwani natunza? Hey, nini? Kuna shida? Kwani ni kitu cha thamani. Nisipotunza hakitadumu. So kisichotunzwa hakiwezi kudumu. Kisichotunzwa hakiwezi kufanya nini? Hakiwezi kikadumu. Kwa nini Mungu hajakuamini na baadhi ya vitu? Wewe si mtunzaji. Ukinunua chupa ya chai leo asubuhi, mtoto anaoshea kutumia kokoto. Nini? Mama alishapasuaga huko ndani hamnaga kitu tena. Au unashangaa mtu analeta chai anakuambia jamani, kunyweni muda huu huu. Kwa nini? Hii ni friji mzee, kunywa chai acha maneno. Nikuweke. Tuombe. Usiombe muda mrefu. Hii chupa kule ndani sio chupa. Shida. Kwa hiyo watu ambao si watunzaji wa wadumu. So kuna watu hawadumu na uhuru wao, kuna watu hawadumu na kufunguliwa kwao, kwa sababu si watunzaji. Sasa hao jinsi gani tunatunza? Kwa mawazo. Andika mawazo alafu nitafafanua. Tunatunzaje? A au number 1, mawazo stroke mind. Mind. Mawazo. Na tunatunzaje kufunguliwa? Dakika chache zilizopita tuliposimama nimefunguliwa. Natunzaje mawazo? Mawazo unafanyaje? Kama huwezi kucontrol mawazo, huwezi ukadumu na kufunguliwa kwako. Ninaenda kuongea kitu ambacho ni very sensitive, kitu ambacho ni muhimu na ni nyeti sana kwenye maisha yako. Nataka unisikilize vizuri. Ukishalinda mawazo, umeshalinda miujiza yako. Ukishalinda mawazo yako, umeshalinda kufunguliwa kwako. Mind ambayo haina ulinzi, huyo mtu hawezi akadumu na chochote. Sasa nataka niseme, adui hawezi akaingia kwenye maisha yako bila kwanza kuingia kwenye mawazo yako. Adui hawezi akaingia kwenye maisha yako bila kwanza kuingia kwenye mawazo yako. Kazi ya kwanza ya shetani ni kucheza na mawazo yako kwanza. Kama anataka aingie kwenye afya, ataanza na mawazo. Akitaka kuingia kwenye ndoa, ataanza na wazo. Akitaka kuingia kwenye elimu, ataanza na mawazo. Akitaka kuingia kwenye kazi yako, ataanza na mawazo. Kwa hiyo adui ana access na maisha yako bila kwanza kuwa na access na mawazo yako. Adui ana access na maisha yako bila kwanza kuwa na access na mawazo, mind yako. Usipotunza, usipolinda mawazo yako, hata kufunguliwa kwako Huwezi ukalinda. Kwa hiyo ulinzi wa mawazo ni ulinzi wa kufunguliwa kwako. Hii ni kwa sababu kila anguko huwa linaanza na mawazo. Kila kizuri, kila kibaya huwa kinaanza na mawazo. Na shetani anachokifanya anakuanza na wazo. Kwa sababu shetani wanaongea na mtu kwa mawazo. Kwani unafikiri umefunguliwa wewe? Inabidi kesho uingie maombi moja ya kujitoa. Hilo ni wazo. Okay, shetani aliingiaje pale Eden? Shetani hakuingia kwanza Eden, aliingia kwanza kwenye mawazo. Ndio maana nimesema shetani hawezi akaingia kwenye maisha yako bila kwanza kuingia kwenye mawazo yako. Pale Eden aliingiaje? Ilikuwa sehemu Eden maana yake ni presence. Eden maana yake ni uwepo. Wale watu mwanamke na mwanaume walikuwa katikati ya presence, katikati ya uwepo wa Mungu. Shetani akaingiaje katikati ya uwepo wa Mungu? Aliingia kupitia mawazo. Kwa nini nasema hivyo? Genesis Mwanzo 3. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi 4. Basi nyoka alikuwa mwerevu, mjanja kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati you see, anaanza kuchallenge neno la Mungu. Ati umefunguliwa. Yaani kuna mtu anafunguliwa hapa, pepo la utasa linatoka, alafu mtumishi anamwambia kuanzia leo nenda ukaconceive. Shetani anamfuata nyumbani anamwambia eti ati umeambiwa utaconceive? Jamani, miaka 10 hujaconceive. Sasa leo ndio utaconceive, leo. Umefunga mara ngapi? Mimi nimefunga mara 78. Okay, umefunga mara 70. Eti leo kirahisi tu yule kijana anakuambia go and conceive. Na unasema hivi kweli? Kama nimeenda mlima Sakila, kama nimeenda mlima Namanga. Kwa hiyo shetani anachokifanya cha kwanza ni kutwist, kucheza na mawazo yako. Kwa mfano issue ya miscarriage. Kabla miscarriage haijatokea inaanzia kichwani. Nilitoa ushuhuda ule dada, nilimwambia akaconceive, alafu shetani akaanza kucheza na mawazo yake. Kama umeconceive, check hiyo damu. Akaja, mtumishi, tayari nini? Tayari nini? Si nilikwambia mtumishi, vita vyangu mimi sio kabisa. Mtoto ame nini? Damu. Nikamwambia okay, wewe unataka damu au unataka mtoto? Yaani mtumishi, sasa uelewe eti mambo ya wanawake. Yaani ni kwamba lakini ngoja nioe kwa sababu yani sijui mnanionagaje hata. Mwingine anakuja ananiambia mtumishi, kuna kitu nataka nikwambie lakini ngoja tu sijui utaoa lini ndio utakwambia. Yaani mtumishi, maana yake yani damu hivyo maana yake hamna kitu. Nikamwambia okay, unataka mtoto au unataka damu? Nataka mtoto, achana na damu. Wewe unataka mtoto, subiri mtoto, achana na damu. Mbona alikuja kujifungua? Na alishuhudia hapo. Kwa nini? Adui hawezi akaenda kwenye tumbo la uzazi bila kwenda kwanza kwenye ufahamu. Hakuingia kwanza Eden, alitwist tu mawazo, akili kwamba ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Mawazo. Mstari wa pili mwanamke akasema tunaweza tukala hii lakini hii tukila. Shetani akamwambia no. Maana shetani akawapa wazo ngeni kabisa, mkila mtakuwa wajanja, yani mtakuwa na uwezo wa kuperuzi bila bando. Hey, mnakuwa na simu zenu, yani Mungu anawazingua. Alipokubaliana na ile wazo akawa ameshakubaliana na shetani. Kwa hiyo shetani hakuwezi ni hadi mawazo yako yamekubaliana naye. Watu hapa wanafunguliwaga, hatuwezi tukahesabu, lakini wawili labda ndio wanatunza. Yaani unaweza kufunguliwa watu 800 leo. Kama Jumapili tulikuwa watu 2000. Kwenye watu 2000, 1200 walifunguliwa chap. Lakini si ajabu kwenye watu 1200, watu ambao wametunza, wameretain, wamemaintain, wanaweza wasifike 4. Kwa nini? Watu ni wavivu. Hawataki kuchukua jukumu la kutunza. Na kutunza ni jukumu lako binafsi. Hakuna nabii atakayekupa unabii utakaochukua nafasi ya kutunza.
Unajua kusikia watu wanasema, yani mimi nikifanikiwa kuonana na mtumishi nani? Yani nikifanikiwa mtumishi fulani ndiye aniombee kabisa, yeye mwenyewe aniombee kwa uzito hivi kabisa, na kuhakikisha nitakuwa huru moja kwa moja. Kwenda. Utakuwaje huru kama hutaki kukubaliana na jukumu la kutunza? Hata Mungu ashuke mwenyewe akwambie, mwanangu, nataka nikwambie mwenyewe physically, mimi ndiye Mungu muumba. Haleluya. Kama nilivyoumba mbingu na nchi, mwanangu, naumba afya yako. Alafu akwambie bye. Kama hautaweza kumanage ufahamu, hautaweza kudumu na hicho. So tunatunza kufunguliwa kwetu kwa kulinda mawazo yasije yakawaza vifungo. Kwa sababu nazungumzia tu ulinzi wa mawazo, sasa ni vizuri ukaelewa. Okay, labda ukafanya hili zoezi ukifika nyumbani ili unielewe vizuri kwa habari ya mawazo. Mchukue kuku. Nani? Mnanisikia vizuri? Mfunge, chukua manila, funge miguu yake, kaza vizuri sana huyo kuku, mweke mahali, si hataenda popote. Acha kama wiki 2, 3, 4, alafu nenda ukamfungue. Atabaki pale pale pale. Pale pale. Alishafunguliwa na mtumishi. Eh? You understand, eh? Kwa hiyo mawazo yana nguvu kuliko vifungo. Yaani mtumishi na mhudumu wamesweti. Ta! Malaika nao walikuwa busy. Lakini wewe umeshindwa tu kutoa ushirikiano wa kubadilisha ufahamu wako. Ninachotaka kumaanisha nini? Tuseme hujanielewa toka nianze. Unapofunguliwa, lazimisha ufahamu wako kuwaza uhuru na kufunguliwa. Kwa sababu kila kitu kinaanza na ufahamu. Ukisema kwa mimi nina mzimu, mimi ninao na kuhakikisha mimi nao. Sioni maisha yangu kila kitu, hata nguo nikivaa mimi sipendezagi. Mzimu nao, mimi najua nao mzimu nao. Mtumishi akija utapiga chini. Kwa nini? Umeuattract kwa mawazo. So tunashinda kwa mawazo au tunashindwa kwenye mawazo. Kwa hiyo kichwa ndio uwanja wa vita number 1. Kichwa au mind au fahamu ndio uwanja wa vita number 1. Unanielewa mtu wa Yesu? Twende kwenye Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ile ya 10 na mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ile ya 10 na mstari wa 5. Nitaomba wote tusome chap chap.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate.
Falme za giza. Anasema teka nyara nini? Fikra, kwa sababu ukishatiisha mawazo umemtiisha adui. Eh? Anasema hivi, tukiangusha mawazo na kila kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kwa mfano, huyu nyoka kumwambia mwanamke ati mmeambiwa msile, hiyo ni wazo linainuka kinyume na elimu au neno la Mungu au maelezo ya Mungu. Anasema hivi, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Biblia inasema kwenye Yohana 8:32, huyu mtoto wa Mungu akishakuweka huru unakuwa huru kweli kweli. My friend, huwezi ukawa huru kweli kweli, huwezi ukawa huru kweli kweli kama ufahamu wako hauwazi uhuru. Watu wengi wanapewa uhuru lakini mawazo yao yanawaza utumwa. Nataka hii point uikamate vizuri. Nataka hii point uikamate vizuri. Yaani maisha yako hayawezi yakatofautiana na kile unachokiwaza. Never. Uombewe, uombe, utabiriwe, ujitabirie, hauwezi ukawa tofauti na kile unachokiwaza kule ndani. Kwa hiyo jinsi ulivyo leo ni reflection ya mawazo yako. Kabla mtu hajatembea hivi, mawazo yake huwa yanatangulia kutembea namna hiyo. Oh, sasa nikianza hii biashara mtumishi, kwa mfano, mimi nataka nianze mama ntilie. Sasa nikianza alafu wateja wakakosekana, labda nimetengeneza chapati 40, mtumishi naishi peke yangu, labda nimekaa mpaka saa 2 usiku hakuna mteja, nitazipeleka wapi? Kesho akienda utakutana naye ameshika ndoo mbili. Mtumishi, nilikwambiaje? Hizi hapa.
Hauwezi ukawa tofauti na jinsi unavyofanya nini. Unafahamu watu wanaitwa walienda kuspy, kuchunguza nchi. Musa aliwatuma, wakasema Bwana, tumeenda nchi ni nzuri, lakini nafsini, kwenye akili, sio rohoni, kwenye akili tukajiona kama nini? Ni Hesabu 13:30. Hebu tuangalie Hesabu 13:30. Hesabu 13:30. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 13 mstari wa 30, itabidi tusome mpaka 33. Labda tutakutana nao. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na ni Hesabu 13:31 ni 28, kwa sababu naona hapa itakuwa tayari. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na hao watu, kwa maana wana nguvu. Mstari wa 33. Mstari wa 33. Kisha huko tuliwaona, yes, niko sahihi. Mzee Ayubu nani? Poteza kabisa. Kisha huko tuliwaona Wanefil, wana wa Anak, waliotoka kwa hao Wanefil, tukajiona nafsi zetu kuwa kama nini? Maana ya nafsi? Nafsi ni combination ya akili, ufahamu, si ndio? Utashi, ndio maana ya nafsi. Angesema rohon, tungesema walikuwa manabii au walikuwa na karama ya kuona rohon, lakini ni nafsi kwenye akili. Sasa hivi nikikwambia uliwahi kuona chupa ya chai, unaweza ukaichora, si ndio? Uliwahi kuona ambulance, unaweza ukaichora. Uliwahi kuona toyo, mtu ameanguka na toyo, we mwenyewe unakumbuka ulivyoanguka, unakumbuka ulivyotanguliza tumbo, unaweza sasa hivi ukachora. Je, unafahamu rangi ya kitanda chako? Sio ufunuo, si ni akili eh? Kwa mfano, funga macho yako. Naomba kwenye akili yako chora kitanda chako. Unajua hujatandika, ni kama nyoka. Yaani kitanda chako sasa hivi nikienda ni kama nyoka ameamka kwa sababu shuka liko hivi. Anyway, you are forgiven. Nisikilize. Si umeona umetaka Roho Mtakatifu kuchora picha. Picha ya kikombe. Hujahitaji hayo, si ndio eh? Hiyo ni nini? Nafsi, akili, mawazo, kimawazo, picha za mawazo. Angalia, hawa watu hawakuingia nchi ya ahadi kwa sababu hata mawazo yao hayakuingia. Kwa hiyo huwezi ukafika pale ambako mawazo yako hayajafika. Yeah? Hawakuingia nchi ya ahadi si kwa sababu maadui walikuwa na nguvu. Walisema sisi kwenye mawazo yetu tumejiona kama mipanzi. Kuna mama mmoja alikuwa ananisumbuaga sana issue ya kujifungua, kwamba lazima anaona tu atajifungua kwa operation. Nikaona sasa dawa yake nikiendelea kumwombea nitakuwa mpumbavu. Akaniambia, mtumishi, mimi naona kabisa, yani mimi naona kila nikilala naona nafanya operation, naona nyonga zina, naona huko nashindwa kupush sina. Anyway. Sasa nikaona dawa yake huyu, ngoja ni msaidie. Nikamwambia sasa uliwahi kufanyia operation? No, ni first born. Nikamwambia siku hizi operation wanafanya vibaya. Ehe, wanachukua shoka. Ehe. Wamesema ganzi hazitakiwi tena operation, wanaanza ku vup. Akasema, he! Mtumishi, mimi sitaki. Akaacha kuongea operation na akajifungua bila operation. Kwa nini? Mawazo yake aliona anaingia buchani. So huwezi ukaingia mahali ambako ufahamu mawazo yako hayajaingia. Mtu mwenye gorofa, na kuhakikishia leo, aliwahi kuwaza gorofa. Na kuhakikishia hilo. Kwa hiyo mawazo ndio huwa yanatangulia. Kamata hii pointi. Maisha yako yanafuata mawazo yako. I told you. Yaani mimi lazima nina mzimu, mimi siwezi kukosa, mimi lazima nina mauchawi hivi, ninayo hivi. Maisha yako yatafuata uchawi. Ndio maana hata sura inafika mahali watu wanahisi wewe ni mganga, wala sio mganga. Mawazo yako ni ya kiganga, na uwezo kuwa tofauti na mawazo yako. Sasa utaombewa, utaweka mikono, utapata upara. Anayekuombea naye atakubandika mikono kwa sababu kuna kibandiko, atabandika. Lakini kama hujabadilisha namna unavyofikiri, hautakaa udumu na uhuru wako. So lazimisha ufahamu wako kuwaza uhuru. Lazimisha ufahamu wako kuwaza nuru. Lazimisha ufahamu wako kuwaza juu. Alright. Wakolosai 3:2. Andiko hili ni la ajabu sana, litakusaidia mno kwenye hichi ambacho nazungumzia. Naweza nisiweze kufafanua, lakini andiko hili litanisaidia. Wakolosai sura ile ya 3 na mstari wa 2. 1 2 3 go.
Ya? Yaani wazeni ya. Kwa nini Mungu anasema tuwaze ya juu? Kwa sababu yalipo mawazo yako ndipo yalipo maisha yako. Kwa hiyo kama unataka kuishi juu, waza juu, kwa sababu yalipo mawazo yako ndipo yalipo maisha yako. Watu wanaofanya vitu vikubwa si kwamba wana fedha. Sawa? Sasa yani umeacha somo la muhimu. Sasa watu kufungulia si ni kila siku tu hapa jamani. Eti atakuwa na roho ya mawazo, acha. Siku hizi una karama ya kupambanua, eh? Njoo chukua mic, endelea na ibada. Yaani kiroho kanabii kadogo kazi kakaongea wakati roho wa Bwana yuko kazini. Unajua ni kibiblia. Kwa mfano mtu akianza kutabiri kule, nina mamlaka ya kumwambia, nyamaza. Hata kama ni Bwana anasema na yeye. Kwa nini? When senior speaks, junior must be quiet. Kwa hiyo acha kupambanua. Acha roho wa Bwana, roho wa Bwana sasa amelianzisha. Mwache alimalizie. Nilikuwa naongea nini, mmeshanichanganya. Nikumbushe Bwana. Yafikirini yaliyo juu, hata kama hamna fedha ya juu. Wewe fikiri ya juu, kwa sababu maisha yako yanavutwa na mawazo. So maisha yako yanapatikana pale mawazo yako yanapopatikana. Kabla mwanafunzi hajapata division 1, huwa mawazo yanaamua kwanza 1. Fuatilia wanafunzi wanaokuambia, yani mtihani huu nakuhakikishia. Naweza nisipata hata 0 nikapata Z. Yaani anaona O ni iko katika Z kule mwisho. Hata kama ananena kwa lugha na vipawa na karama, ataleta yai lililochemshwa home. Lakini mvuta bangi anakuambia, teacher, lazima nichane na lazima nichane. Atachana. Kwa nini? Mawazo yake yalishaenda kwenye division 1. Kwa hiyo hauwezi kuwa tofauti na nini? Kwa sauti? Kwa sauti? So unapofunguliwa, fikiri ya juu. Juu wapi? Nimeketishwa pamoja na Kristo. Juu sana. Waza juu ili uishi pale juu. Lakini unafunguliwa alafu unasema, yani mtumishi mimi sinakwambiaga, yani mimi waga pressure yangu ikifika tu saa 8 usiku. Sawa, yani natamani usiku nikupigie simu mtumishi, niruhusu nikupigie, nikurushie picha ya WhatsApp nitakavyokuwa na hema hivi kama chura. Saa 8. Huyo mjinga huwezi kuendelea hata kumwombea, hamtakaa mmalize hiyo vita. So mawazo yanakwamisha watu wengi kufunguliwa. Kwa sababu wanafunguliwa lakini wanabaki utumwani. Tuangalie historia ya wana wa Israel, waliwahi kutolewa Misri, wakatoka kabisa, yani miili yao ikatoka kabisa, lakini mawazo yao yakafanya nini? Hesabu 11:5 nafikiri. Hesabu 11:5. Hesabu 11:5 tutasoma kwa pamoja. 1 2 3 go.
Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri.
Hawa walikuwa Misri nje, lakini kumbukumbu, mawazo yalikuwa kwenye nyumba ya utumwa. Kuna watu hapa kila siku wanatolewa kwa Farao, wanatolewa kwenye nyumba ya utumwa, wanatolewa kwenye nyumba ya utasa, wanatolewa kwenye nyumba ya umaskini, lakini mawazo yao hayachange. Wanawaza, yani ulishatoka huko nje ya mipaka, wako njiani wanakaribia Kanaan, lakini wanasema tunakumbuka. Maana yake bado mawazo yalikuwa kule, bado vifungo vilikuwa kwenye ufahamu. So kati ya ngome ya kushinda wewe binafsi ni ngome ya mawazo. Mawazo sio kitu. Biblia inaita ngome. Fikra tuziangushe kwa sababu zinashikika, ni tangible, powerful, strong. Ziangushe. Hakuna mtumishi anaweza kukusaidia hilo. Angalia kwenye Hesabu tuliyosoma, Hesabu 13:33. Hawasemi kwamba tulionwa. Tulijiona nafsini kwenye mawazo yetu, tulijiona sisi. Kwa hiyo shida sio adui anakuwazia nini, shida ni unajiwazia nini. Kwa sababu anachokuwazia adui hakina nguvu, chenye nguvu ni kile unachokiwaza juu yako wewe. Ndio maana kila mtu anaweza akakuona dekio, lakini ukaamua kusimama kesho akawa na kuomba msaada. Wakati fulani mkuu mmoja wa shule alikuwa mama, nikawa namuomba ruhusa mara kwa mara kwenda kwenye huduma. Siku moja akaniambia, alikuwa yeye ni msabato. Akaniambia, mlokole umezidi wewe. Wewe ni mfia dini, kila siku ruhusa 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 ruhusa. Kwenda huko kafundisha watoto. Kama una cha kufanya usahishe madaftari. Nikatulia, sema maza huyu vipi? Nikatulia. Haikupita muda akasikia tunagawa mahindi. Akaniandikia, Ngoja nimalizie, ngoja nimalizie. Ukitangulia naacha, kwa sababu najua mawazo yako yameshaenda. Akaandika message ndefu, akaambia niliambiwa ulikuwa Afrika Kusini, nilikuwa na kuomba unisaidie msaada kwa ajili ya watoto. Yeye aliniwazia ovyo, lakini mimi nika maintain, mawazo yangu nikayalazimisha kuwa pale juu. Kesho yake akaona udhihirisho. Kwa hiyo issue haiko, issue si watu wanakuwazia nini, issue ni unajiwazia nini. Kwenye hiyo Numbers 13:33 anasema tukajiona sisi. So issue sio unaonwa namna gani. Nguvu haiko kwenye watu wanakuonaje, nguvu iko kwenye wewe unajionaje. Ndio maana Paulo alisema nayaweza, hata kama ninyi mnasema siwezi, lakini nayaweza mimi. I talk to myself. Lakini hii mambo ya unaambia una hii, una roho hii, una roho hii, angalia hata mama yako alikuloga, babu yake. Kwa hiyo mawazo yako yote yanakaa katika mawindo. Muda wote unahubiriwa gereza. Ndio maana Mungu siku moja aliniambia kuweni makini, msije mkavuvia watu mapepo kwa information. Yaani tukizidisha habari za mapepo, kifungo, kifungo. Sisemi kwamba sifungui watu, ndio kazi yetu. Lakini tusipo balance, tusipofanya nini? Taarifa zinaweza kumfanya mtu akapagawa mapepo tusipokuwa balanced. Ndio maana kuna sana hama nazungumzia haki, kuna sana hama nazungumzia Roho Mtakatifu, kuna sana hama nazungumzia roho saba, kuna sana hama nazungumzia kusifu, nazungumzia kusifu na kuabudu. Kuna sana hama nazungumzia masuala ya kinabii. Kuna sana hama tunakuja kwenye neno la Mungu. Kuna sana hama ni habari ya kufunguliwa tu. Kuna sana hama ni habari. Kwa nini? Usipokumbusha watu wao ni wakina nani katika Kristo, wataishi kama watumwa wakati wao ni wafalme. Usipokumbusha watu wao ni wakina nani katika Kristo, wataishi kama captive wakati wao ni captain. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Ndio maana nikisema kesho nazungumza kuhusu Roho Mtakatifu tu, kuna watu watakuja. Lakini akisikia mtumishi amesema kesho ni siku ya kufukua raba yande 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 yande, ni vizuri, lakini lazima tuwe balanced. Tukiona kwenye mizani inakuwa hivi, watafunguliwa, lakini baada ya dakika mbili watapoteza, watarudi utumwani. Kwa hiyo ufahamu huu utakuwezesha kudumu na kile ulichokipokea kwenye habari za kufunguliwa. Sasa kwenye hiyo Hesabu 11:5 walishatolewa, lakini mawazo yao yanawaza kule jangwani, na si jukumu la Musa kuambia hey, usiwaze hapo, rudisha hilo wazo, rudisha hapa. Musa aweza akakinga mawazo yako kama mfereji wa maji ya kumwagilia kule Nduruma. Wewe mwenyewe ndio una guide, unakinga, unalinda. Uje kusoma mahali anasema linda sana nini? Angalia kitu Daudi anaongea kwenye Zaburi 140, Zaburi 140 mstari wa 3. Zaburi 140 mstari wa 7, sorry. Zaburi 140 mstari wa 7. E Bwana Mungu, nguvu za wokovu wangu, umenifunika kichwa changu siku ya vita. Hii ni kwa sababu anachowinda adui vitani, cha kwanza ni kichwa, thoughts, mawazo. Akisha kuanzisha miscarriage, hata uombewe na mtumishi gani duniani, lazima itatokea. Kwa nini? Ajionavyo mtu nafsini mwake. Aombewavyo mtu ndivyo alivyo, atabiriwavyo mtu ndivyo alivyo. Angalia, Daudi anasema umefunika kichwa changu, maana yake hakuna wazo la vifungo, hakuna wazo la mauti linalopenya, umenifunika. So kwenye vita vyetu, mind ndio battlefield, mind ndio uwanja wa vita. Ndio maana Daudi anasema umefunika kichwa changu, wala adui hakufanikiwa kutwist wazo langu, kwa sababu ninachokiwaza ndicho kitakachotokea. Kwa hiyo kati ya eneo ambalo linahitaji ulinzi ni eneo la ufahamu au mawazo. Nitumie neno mawazo. Hii ni kwa sababu ukimtoa mtu kwenye gereza alafu akaendelea kuwaza gereza, hujamsaidia chochote. Na maombi hawezi akakusaidia hapo. Ndio maana anasema kitabu hiki kisiondoke kinywani. So Mungu anataka umeditate, utafakari uhuru, nuru. Kwa hiyo lazima uwaze nuru, lazima uwaze uhuru, lazima uwaze utele, lazima uwaze utawala, lazima uwaze kinyume cha kifungo.
Mtu anakuja hapa anakuambia, mtumishi, mume wangu ni mlevi, kila siku anakujaga saa 8 saa 9, alafu namwambia kuanzia leo ninaifunga hiyo roho ya ulevi, atalewa tena na atawahi. Akisha simama anakuambia mtumishi, na nguvu za Mungu zimemfikia mume kupitia yeye. Akiamka anakuambia yani mtumishi, na yani ikifika tu saa 8 ndio huwa anakuja eti. Yaani neno likikosekana madhabahuni unazungukwa na wajinga tu. Wajinga vizibo 8,000. Ndio maana Biblia inasema penye neno tai, eagles ndio wanaokusanyika pale. Eagles ni watu wenye upeo, watu wa kusema nifanye nini kwenye nyumba ya Bwana. Sio tu watu ambao unawaombea alafu hapo wanakuambia sasa mtumishi nifanyeje kama nikisikia tena mguu nauma nitakupigia eh? Yaani maana yake ana uhakika nimepona, lakini I'm sure tomorrow. No, tomorrow I must be sick. Au unamwambia mtu kuanzia leo uti wa mgongo ninatamka uzima katika jina la Yesu. Mtumishi nimepona. Sasa kama ikitokea watu wa kukulemea wanaitwa. Si kama unanielewa vizuri. Angalia kitabu cha Mithali 23:7. Mithali 23:7. Mithali 23:7. Hakuna mtu anaweza kukusaidia kuwaza, wewe ndio uamue. Nilisema nafsi, unapoona neno nafsi kwenye Biblia ni combination ya nini? Yaani maana yake anazungumzia akili, ufahamu, utashi wako. Sio masuala ya kule roho. Sawa eh? Kwa hiyo penye nafsi ukiweka akili au mawazo, ufahamu, hujakosea. Tusome hilo andiko. 1 2 3 go. Aha, aonavyo mtu nafsi kwenye mawazo yake, maana yake umefunguliwa. Lakini maadamu unajiona wewe ni aliyefungwa, ndivyo ulivyo. So hauwi jinsi ulivyoombewa, unakuwa jinsi unavyojiwazia. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo mtumishi, usijitaabishe, ajionavyo nafsini. Kwa hiyo mawazo yako yanaweza yakaamua uendelee kuwa mtumwa au uwe mtawala. What do you think? Unapoombewa, unapotabiriwa, unawaza sawasawa na neno la Mungu? Unawaza sawasawa na nuru? Unawaza sawasawa na uhuru? Au unawaza utumwa? Mtu anaombewa kwamba kuanzia sasa pepo la ulevi limetoka. Yaani mtumishi, mimi unajua shida ni kwamba ikifika tu saa 4. Kwa hiyo huku ndani hatubadiliki. Yaani kuku anafungwa muda mrefu, unaamua kuchukua jukumu la kukata ile kamba, anakuwa huru. Lakini kwenye ufahamu kamba zinafanya nini? Zinabaki. So lazimisha ufahamu wako kuwaza tofauti. Lazimisha ufahamu wako kuwaza nini? Kwa mfano Wafilipi 4:8 anasemaje? Wafilipi 4:8 anatuwekea mipaka kwenye nini cha kuwaza. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 na mstari wa 8. Hatimaye ndugu zangu, mambo yeyote yaliyo ya kweli, yaliyo ya staa, yaliyo ya haki, yaliyo safi, yenye kupendeza, yenye sifa njema, ukiwamo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. So Mungu anatuwekea limiti kwenye nini cha kuwaza, yaliyo mema, yenye kupendeza, yenye faida, yenye staa, yenye kufaa, yenye uhuru, yenye mafanikio. Huwezi ukafanikiwa kama huwazi mafanikio. Tofauti kati ya tajiri na maskini wala sio fedha. Tofauti kati ya tajiri na maskini sio kilichoko kwenye wallet. Tofauti kati ya maskini na tajiri ni mawazo. Utajiri sio cash, utajiri ni mawazo. Umaskini sio matambara, umaskini ni mawazo. Yeye mtu anafikiri umaskini ni maviatu yaliyotoboka, ni chai ya rangi ambayo haina sukari. Ni kutoka Moshi mpaka Mianzini na overtake Costa. Huo sio umaskini. Umaskini ni mawazo. Ndio maana ukibadilisha namna unawaza unakuwa mtu mwingine. Hata huku nje itaonyesha. Ndio maana kuna mtu yuko kwenye madeni, hana chakula, hana maji ya kunywa, lakini kwa jinsi unavyomuona unatamani kumwambia ni azime milioni 1. Kwa nini? Mawazo yake yanaonyesha. Ndio maana nimesema muonekano wako unaakisi mawazo yako. Ndio maana kuna saa unapita barabarani mtu anakuambia, una shida gani? Yaani umewaza kule nje mpaka huku nje imematerialize. Yaani umewaza mauti mpaka unatembea hivi. Utafikiria ni kibibi cha mwaka 60, kumbe ni kidada cha miaka 26. Mawazo yanabadilisha muonekano wa nje wa mtu. Ndio maana kuna mtu unamuuliza, kwani una miaka mingapi dada?
Ukiambiwa kisia utasema 58, kumbe 22. Mawazo yamemchakaza. Kama mawazo yana uwezo wa kunywa damu, jiulize, haina uwezo wa kunywa uhuru wako, kufunguliwa kwako? Kama yanakunywa afya ya mtu. Alafu Yesu anasema hivi, hata ukiwaza ukasumbuka unajiongezea nini? Nikabidhi hapa, njoo kwangu ninyi mnaolemewa, nipeni hiyo mizigo. Sasa uko na Yesu unajifanya kaka yake Yesu, unamwambia ngoja nikusaidie kubeba. Unawaza ulevi, kaka hajaokoka, mume hataki kubadilika, mke abadiliki. Yaani unashirikiana na Yesu kubeba. Endelea, mdogo wake Roho Mtakatifu. Siku kibasti usituhusishe. Yoshua 1:8 anasema naomba tafakari hichi kitabu. Kiwaze, kiwaze, kiwaze. So my friend, hey, hakuna nabii wala mtume anaweza kukusaidia kama hujaamua kubadilisha mfumo wa mawazo. Watu wanafunguliwa. Watu wote ambao nimewaita hapa mbele, wote wale, wote, wote, Mungu atarajii kuwafungua, ameshawafungua. Sasa atatoka hapa, ataenda kwenye maombi. Niombee, huwa nina shida ya mate, niombee. Yaani maana yake mdomo umepona lakini mawazo hayajapona. Yule wa kifua upande wa kushoto ni dalili ya saratani na dalili. Maana yake alishapona mwili lakini ufahamu hujafanya nini? Kwa hakikisha ufahamu wako unapona pia na unafunguliwa. Sasa ufahamu wa uombewi. Yaani siwezi nikaombea mawazo yako. Mawazo, please naomba tuelewe. Biblia ni Mungu alitupa Biblia ili tupate cha kuwaza. Yaani Biblia ni mawazo ya Mungu katika maandishi aliyompa binadamu apate cha kuwaza. Kwa hiyo kama huna cha kuwaza, kimbia haraka haraka hata kwenye Efeso 2:6, nimeketishwa pamoja na Kristo juu sana ya kila falme, ya kila mamlaka. Kama huna cha kuwaza, kimbia haraka haraka hata kwenye Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa kwa kweli. Hey, bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Glory, sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Sitakufa. Yaani mimi sitakufa bali nitaishi. Mimi sitakufa. Adui anaweza kukuletea mawazo ya dhambi. Kimbia haraka haraka kwenye Wakorintho wa pili 5:21. Wakorintho wa pili 5:21. Kristo alifanyika dhambi ili mimi nifanyike haki. Okay, mimi ni mwenye haki kwa sababu Yesu alifanyika dhambi. Mimi ni mwenye haki, sina hatia, sina hukumu, mimi ni mwenye haki. Yesu Kristo ndiye haki yangu. Dawa ya wazo ni wazo. Adui akisema naona kutupia wazo, na umtupie wazo. Siku moja niliita watu ambao wanahitaji watoto, kakatoka katoto kadogo. Nilivyoangalia nikasema ameolewa kweli huyu? Nikamwambia uko darasa la ngapi? La 7. Umeolewa? Ila nahisi sitapata mtoto. Kweli niombee. Hapa panauma. Hapa panauma, sitapata mtoto mimi. Tayari mawazo yameshatangulia kwenye utasa. Na ajionavyo mtu ndivyo. Kwani usiwaze? Biblia inasema hata kuwepo aliye tasa. So Biblia tumepewa ili tupate cha kuwaza na kusema. Lakini uwezo ukasema, unajua unachokisema ni expression ya mawazo. Yesu alisema kilichomjaa mtu ndicho kinachofanya nini? So kabla ya kuvocalize, kabla ya kusema, twende kwenye chanzo cha maneno, mawazo. Usipodili na mawazo kwamba mimi ikifikaga mwezi wa 3 huwa miguu inagongana, alafu mtumishi akakuombea, usipobadilisha haya mawazo kwamba mimi ikifikaga mwezi wa 3 sinaga tatizo, usipowaza kwa namna hiyo, si umeshaombewa na umepona, alafu akasema oh, ndio tunaingia mwezi wa 5, ni Jumamosi. Tena ile ibada ya kusaidia wale wazee kabisa, mboga mimi miguu yangu inafanyaga hivi kabisa kabisa, na mtumishi ameshamwombea. Yaani ikifika usiku wa Jumamosi saa 6 ile kupokea mwaka, naanza rumbesa. Na kweli mzina kitata anaanza. Kwa nini? Si kwamba hiyo roho ipo, mawazo yake yako hivyo. Yaani umeshaondolewa roho ya hasara, Mungu alete malaika leta wateja. Mimi najua tu bwana nitafungua duka, nitarudi nyumbani saa 7 sijauza chochote. Si mko hapa. Subiri, naacha na hii simu hapa, mtanitafuta kwa miguu. Si mtaona. Sasa unaenda kufanya nini? So watu wanafunguliwa sana, lakini wanasahau kufungua mawazo yao. Sio jukumu langu kuingilia mawazo yako. Hata Mungu hawezi akakupangia cha kuwaza. God hawezi. Silaha balaa na hatari sana Ambao Mungu alimpa binadamu ni silaha ya will, maamuzi. Ndio maana sasa hivi ukiamua siendi kanisani, Mungu akubebi hivi. Twende, twende. Ha? Ukisema sasa hivi naenda kusoma pale lami fuso ije semitrela nitaizuia kwa tumbo. Vu. Mungu aweza kwambia wewe sogea. Ha? Wewe ni Mungu mwenzake, ameshakupa maamuzi. So una maamuzi uwaze kitu gani? Ndio maana kwenye Wafilipi 4:13 Paulo anawaza tu unaweza. Wafilipi 4:13, nayaweza, nayaweza yote. Sio kwamba kihalisi alikuwa anaweza, hata kama alishindwa, lakini hakukiri wazo la kushindwa, alikiri nayaweza yote, nayaweza yote, nayaweza yote. Shetani anaweza kukwambia mizimu ya kwenu yote na kuandama. Mrudishe kwenye Wakorintho wa pili 5:17. Mimi niko ndani ya Kristo, mimi ni kiumbe kipya. Mimi ni kiumbe kipya. Yes. Mimi ni unajua vita ambavyo tunapigana ni vita vya mawazo, eh? Piga vita vizuri vya imani. Tunashindanaga na mawazo. Kwa sababu kabla hujalogwa mawazo huwa yanalogwa. Ndio maana Paulo aliwaambia nani aliyewaloga? Kwa nini? Angalia hata wachawi pale kwako. Kabla ya kuingia chumbani, huwa wanakupiga kwanza mikwara, wanashuka kwenye bati. Unasema, najua ni mama fulani unanitafuta eh? Akisikia hiyo sauti anajua umeshaingia upepo, anaingia, unasikia mlango dun dun dun. Adui akishuka kwenye paa la nyumba, va! Ukamwambia na keti juu sana. Juu sana, ataondoka. Lakini ile va! Au si anajua uko peke yako, alikuja mchana huyo rafiki yako ajua uko peke yako. Akishuka pale, asikia usipite kwanza, niache, tangulia, tangulia, mwache huyo, lala, we lala chini. Achana na pisto kwanza, achana na pisto. Wakati anajua hata kisu hauna, pisto umetoa wapi wewe? Anajua huyu ni muoga. Huyu ni muoga. Ngoja tunambeba. Ndio ile matokeo yake unasikia mtu anakuambia mtumishi, nililala nikanawa, nimeamkia mtonduruma. Kabla ya chochote adui anatanguliza hofu. Na hofu mlango wake ni hapa. Hofu ni spirit inaenda rohoni, lakini inapitia wapi? So unachokizuia hapa kwenye mawazo, umekizuia kwenye maisha yako yote. So adui hawezi akaingia ndani bila kwanza kuingilia hapa. Kwa hiyo hili ndilo lango la kufikia biashara na uchumi. Ukishamzuia hapa my friend, umemzuia na kwenye kila eneo. Paulo mpaka aseme nayaweza mambo yote, kuna vitu fulani fulani aliviona. Mungu akupe neema ya kutiisha mawazo ya adui. Akikuletea wazo hili, tumia andiko ni wazo, pige na hilo wazo la Mungu, pige na hilo wazo lingine, hautafanikiwa. Mwambie Biblia inasema nitalima na nitavuna. Hii nyumba hutamaliza. Biblia inasema nitajenga na nitaishi humo. Pangua wazo na Biblia, pangua mawazo ya Ibilisi na Biblia. Hautapata kazi. Mwambie hey, mwenye haki atakula matunda ya kazi yake. Nimeandikiwa kuwepo. Yeah. Atakwambia wewe hauna lolote duniani. Wewe hauna lolote duniani. Wakina fulani wanafanikiwa. Mrudishe kwenye kitabu cha Waebrania 10:7, nimeandikiwa kuwepo duniani. Mimi sio mzururaji, nimekusudia kuwepo. Sasa Waebrania 10 mstari wa 7, nimekusudia kuwepo. Sasa wewe adui anakuletea wazo. Na kweli ndio maana hata mtumishi mimi aliniombea, tutabidi aniombee kwa kumaanisha. Mimi sifanyi uganga hapa. Utaki kubadilisha ufahamu sikutaki, utanichelewesha. Hakuna vita isiyo na mwisho bana, acha sifa. Yaani mimi kufunguliwa. Oh, labda nitoe sadaka ng'ombe. Labda nitoe ng'ombe. Kama umeshindwa kutoa tu ng'ombe wazo, ni yule ng'ombe wa kule mnadani utamtoa wewe. Yaani wewe ni mbaili hata kwenye kuwaza mema. Eti ndio unatishia na ng'ombe, nitoe sadaka ya ukombozi. Mavitu mengine wala mnaonewa tu kwa sababu ya maarifa. Waza. Waza unatembea. Mtu ambaye yuko kitandani anaumwa, waza unakatiza mitaani unatembea. Waza unakagua vitu. Waza unapita sokoni. Waza unanunua unauza. Waza wateja wanakuzunguka. Waza unafanya hiki. Nilitoaga ushuhuda wangu nafikiri 2000 na way back 2017. Nilikuwa nimenunua lishamba miaka 2015. Nilikuwa naenda katikati ya hizo nyasi. Nasema kabisa kwamba alright, funga huo mlango wa sebuleni tafadhali. Zima hiyo screen. Hey! Zima! Forest hakuna hata jirani, hakuna hata jirani. Pale pale ambapo nilisema sebule itakaa. Pale pale ambapo nilisema funga maji chumbani, pale pale ndio yaliko pale pale. Lakini huko tu kila siku, yani mimi naona kama nakufa kufa tu yani. Yani Shetani usiniachie kidogo jamani. Mimi kwani mimi nimekoseaga nini? Acha ujinga. Waza utele. Waza kuishi. Waza marejesho. Ona unazihesabu hizo fedha. Ona unasaidia hao watu. Ona unatiisha. Ona umeketishwa juu. Ona si Yeremia 1:10 ni 12 I think. Yeremia, unaona nini roho? Unaona vifungo, unaona pingu, unaona Solex, unaona minyororo, unaona chain, unaona unakatiza mitaani kama fuko. Itakuwa hivyo. Yeremia 1:12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema. Rudi mstari wa 11. Mstari wa 11. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 hadi 12. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Haimaanishi rohoni. Wale walioshindwa kuingia nchi ya ahadi, mawazo yao hayakuingia. So mahali ambako mawazo yako hayajafika na wewe huwezi ukafika. So maisha yako yanaishia pale ambako mawazo yako yanafanya nini? Yanaishia. Ndio maana anasema fikirini ya juu ili angalau standard na maisha yenu yafanye nini? Yapande. Chochote unachofanya kipande. Umeombewa, waza wewe sasa ni mtawala. Ona wewe ndio unafungua wengine sasa. Ona mimi nimetofautishwa na wale. Ona vifungo vimekuwa majivu. Sasa Mungu anateketeza vifungo alafu anasema mimi najua tu hii mikono. Yaani unaniona kwenye ulimwengu wa mwili nafanya hivi, lakini ungeweza kuniona, ungekuwa muonaji wewe, ungeniona mimi natembea hivi rohoni. Tumalizie na andiko la Mithali 4:23 tafadhali. Mithali 4:23. Kitabu cha Mithali sura ile ya 4 na mstari wa 23. Linda moyo, engine ya yale mambo ya ndani. Nilishafundisha kwa habari ya moyo. Kuna mtu kufunguliwa imeshindikana kwa sababu moyo wake ni mbovu. Anakuhagi lakini kule ndani amebeba kinyesi cha masengenyo. Watumishi wale wale wanaokuombea, una mama na rafiki yako, halo, leo hey, amewapiga leo hey, wote kabisa ambao wametoka na huduma hey, acha kabisa. Yaani unabaki unakuwa kama propeller. Kuna zile gari zinatumika propeller, unakuwa kama kipropeller. Sasa unashangaa hichi mtu mbona akifunguliwa kinazidi kukondeana mwili, unakuwa kama nila. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake una kinyesi cha masengenyo. Anakuhagi lakini ana hila na wewe. Anakutia moyo lakini akikupa, yaani kuna vitu ni vidogo vidogo sana lakini vimekuwa blockage. Linda. Alafu Yeremia 17:9. Yeremia 17:9 anasema moyo ni mdanganyifu. Naam. Yaani kimtu kinaonyesha kipole, kinyenyekevu, kinatembea kama vile ni bibi harusi fulani ambaye ana mawenge na ukumbi, anatembea tembea, lakini moyoni taka zimejaa. Miaka kama 10 iliyopita niliwahi kutoa waimbaji fulani madhabahuni. Kihalisi hawakuwaga hata na kosa. Nikawashusha madhabahuni miaka kama 20 iliyopita. Nikasema ngoja nijue hali yao ya moyo. Nikasema nataka nijue hali yao ya moyo. Sasa nisikilize. Maneno ya mtu huwa yanafunua hali ya moyo. Si umeelewa? Nikisema Pastor Ayubu, yule Ayubu yule si mlevi, maana yake nafunua moyo wangu juu ya huyu baba. So huwezi ukaijua hali yangu ya moyo bila words, maneno. So nikawatoa kihalisi, hawakuwa na sababu, ila nilikusudia kwa siku 3 nisikie wanasema nini. My friend, sio siku 3, usiku huo huo maneno waliokuwa wanaongea Lucifer hawezi akaongea juu yangu. Nikagundua mioyo yao imeoza, imeharibika. Kumbe unaweza ukaishia njiani kwa sababu ya moyo. Biblia inasema fanyia moyo wako tohara. Maana yake una govi la masengenyo, govi la wivu, govi la hila. Yaani uko kwenye huduma kama mtu unayejitoa, lakini una hila. Alafu Mungu ni wa ajabu. Mtu ambaye moyo ni mbovu hawezi akanichenga. Naweza nisimpe sababu, lakini nikimsikia au nikimwona, kuna namna nitasikia tu kuchafukwa kwa namna fulani. Ndio maana kuna watu siwezi kuwaamini kwenye chochote. Kwenye chochote. Hajawahi kusema nikasikia, lakini moyo huwezi ukauficha spirit. Yaani hujui ni kwa nini, lakini hutaki awe karibu na wewe. Hujui kwa nini, lakini unatamani hata nikwambie naondoka. Lakini hujui ni kwa nini, lakini yani moyo unajua tu kwamba kuna kitu tu, kwamba kuna kitu tu. Kuna mtu hata kutumika kwako unaona kabisa kwamba Magumashi anatumika kwa ajili ya vyeo, au ni wale wanatumika baadaye anasema unajua hapa nimetumika sana, nashangaa huyu mtumishi ananipita pita tu wakati hapa nimetumika sana. Kwa jina la Yesu. Unataka nikukalie? Tafuteni watumishi mnaowaendesha mkawaendeshe. Yeye kuna mtu akifanya hiki, ajui kama mimi nimenunua speaker, ondoka nazo, kwani mimi ndiye natumia au ni watu wanatumia? Mimi nimenunua waya wa mita 10. Hii ni mbaya. Moyo umeoza. Anasema kwenye Yeremia 17:9, moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Moyo. Zile tabia za siri. Unamwambia mtumishi, wow, yani wewe ni mafuta katika umbo la binadamu. Alafu sirini una karafiki kako, unafikiri mnachati, mnafuta message, lakini moyo wake unapata mwangu, echo. Hawezi akasema, lakini kuna namna akikutazama anachukia. Biblia inasema hivi, roho peleleza yale ya ndani. Kuna mtu unakutana anamwambia tusitumie message, tusiamini simu. Hey, unajua, hey, alafu ukirudi hapo unajipaka mafuta. Hey, mtumishi, shalom. Mungu akutunze nabii wangu. Wewe ndiye nabii wangu. Wewe ndiye baba yangu. Wewe ndiye kuhani wangu. Wewe ndiye ngelele yangu. Lakini moyo wangu unasikia kutapika kwa sababu moyo na moyo vinawasiliana. I'm telling you the truth. Huwezi ukanichenga moja kwa moja. You can't. Hiyo ni sababu ya watu kutofunguliwa. Anaweza akaja mgeni leo pap, akafunguliwa leo pap, akaondoka na neema yake. Lakini kamtu kale kale ambako kako hapo siku zote kasifunguliwi kwa sababu ya hali ya moyo. Unajua kuna watu wanazoea madhabahu mpaka anafika mahali anasema hivi, atakuwa amenunuaje hiyo gari? Kwa mfano sadaka kama ya jana itakuwa ni shilingi ngapi labda? So anabaki pale. Ile kitu ya Kimasai inaitwaje ile ambayo ilikuwa inatumikaga zamani? Anyway, tuachane nayo. Lakini moyo unakufanya mtu anakosa sababu, lakini anaona kinyana we. Lakini in fact sina sababu ya direct, lakini I just najua tu kwamba najua tu kwamba najua tu kwamba kuna somewhere you are very wrong with me. Alafu wakati huo unasema yani naamini mimi neema yako itanivusha. Kwenda ukavushwe na Mbadia. Moyo, linda moyo. Sasa haya ni majukumu yako, yani hahitaji maombi. Katika jina la Yesu ukawaze utele, nitakuwa kichaa. Wewe ndio unafanya maamuzi uwaze nini au usiwaze nini. Kabla Jackson hajawaza wala kabla sijamwombea, wiki mbili zilizokuwa zimepita, Stanley baba pesa nilimwambia, watu wawili niliwaambia, huyu hayuko sawa, huyu hayuko sawa, huyu moyo wake hauko sawa, asipoondoka, asipoombewa, huyu hayuko sawa. Wakuja kumwambia ndio wale wazee wananiambia, ai, ulituambia. Mungu anapotaka kumtumia mtu aangalii uwezo, anaangalia moyo. Ndio maana alimwambia yule mtu kwenye Samueli wa kwanza, mimi siangalii kama ninyi mnavyotazama. Kwa hiyo moyo ndio CV ya kutumiwa na Mungu. Kama moyo ndio CV ya kutumiwa na Mungu, pia kuwa makini na issues za kudumisha uhuru wako, kwa sababu unafunguliwa leo unapoteza, funguliwa unapoteza. Na Mungu yeye si nguvu zake zikishuka, si unafunguliwa tu tena, hamna shida, twende twende twende. Change your mind, deal na moyo, ondoa vinyago, acha usanii. Yale ya sirini sana huwa yanaathiri hadharani sana. Utafuta message, utamwambia tusitumie tena simu, ile ni balaa, please tukutane somewhere. Thank you. Like una heart to heart communication, utajichelewesha. Sema kwa jina la Yesu, ninapokea neema ya kuwaza utele, ya kuwaza maongezeko, ya kuwaza huru, kuwaza uponyaji, kuwaza ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nimepokea neema ya kuwaza ya juu ili niwe wa juu. Mawazo yangu ninayaingiza kwenye ujenzi, kwenye kutumika, kwenye utajiri, ili na maisha yangu yaingie hapo Katika jina la Yesu. Shika dhabihu yako.